Sema Sarafina, hizi ndoa za kuoneshana oneshana mitandaoni sasa zimekuwa kama vile zina mikosi fulani hivi.
Wapambe nuksi.
Wapambe nuksi. Sioneshe oneshe sana bana kwamba nyinyi ndio mnapendana sana. Kwamba wengine wote hawapo kwenye mahusiano.
Wengine hawapendi ujue.
Uchawi pia mwingi, wengine hawapendi jamani. Mmeja kushtuka watu hamdumu kabisa kwenye ndoa yenu. Manara na moja kati ya mke wake anayefahamika kwa jina la RUSHAYNA.
Usingeweza kutamka.
RUSHAYNA, inasemekana kwamba ndoa yao ni chali.
Hivi wameachana au kuna misunderstanding tu zimetokea? Kwa sababu ups and down.
Ndo dalili zenyewe hizi, dalili zenyewe. Unajua kama watu mnaachana katika au mnakoseana katika hali ya kawaida, basi mambo kama haya hayawezi kufika mitandaoni, lakini pia hata kama yakifika kuna action fulani huwezi kuzifanya.
Mna.
Mfano, unapofuta picha za mpenzi wako, za mume wako zote, unapomunfollow, it means kwamba uitaki kabisa historia yake kwenye maisha yako. Umefika stage kwamba unaona kabisa kwamba haitakiwi yani kuendelea kukua na data yote kuhusiana na yeye.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Hivi kuna option kwamba una select kwamba picha hii, hii na hii na hii ndo zifutwe, au unapita kwenye moja moja unafuta? Kwa sababu it's not easy.
Moja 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 moja
It's not easy.
moja moja watu wanafuta.
Au anazi archive.
Sasa inategemea na level ya mahusiano yenu. Ukiona kwamba muda wote unaweza ukarudi, unaji archive. Hiyo ni kwa archive, kwa achieve.
Archive bana. Achieve. Google, Google, Liki. I used to say achieve, but it's not.
Yes, mke huyu wa Manara anayefahamika kwa jina la RUSHAYNA amemunfollow bana, na Manara pia amemunfollow kabisa RUSHAYNA kupitia Instagram account zao. Sawa, kila mmoja kamunfollow mwenzake, lakini ukipita kwenye account ya RUSHAYNA kafuta picha zote, posti zote ambazo yupo na Manara, mume wake huyo amefuta zote. Umeelewa bana?
Yeah.
So RUSHAYNA na Manara bana, inasemekana kwamba hawako sawa sana kwa sasa na Manara.
Kuna page jana ilimpost. Ilimposti Manara na huyo mke wake watatu RUSHAYNA.
RUSHAYNA. RUSHAYNA.
Akaandika Bugatti na PC yake. Afu huyo dada akaja, we koma, futa.
Aka comment kitu kama hicho, da, akaona kabisa jamani, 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 mambo gani tena haya?
Sasa unakuja kujiuliza, unajua ndoa haina hata mwaka hiyo.
Haina mwaka. Haina mwaka kabisa. Na huyu bidada bana anataja ni mzazi mwenzake na producer Yogo.
Na Yogo Beat. Yeah, Yogo Beat.
Inasemekana Yogo alipata sana stress kwa huyu dada huyu. Inasemekana lakini.
Nitaka nichangie hapo. Ndugu yangu Yogo angeniona mimi yeyusho. Ila ndo hivyo.
Alafu RUSHAYNA yuko nje ya nchi kwa sasa inavyoonekana.
Yuko wapi?
Nimeona Insta story yake kama Dubai hapa au ni
Si aliondoka na mama yake juu. Walikuwa Zanzibar kipindi kile.
na wanilio.
Dubai. Sema hivi ujue mbona yani hawa wananichanganyaga Dubai inaonekana kama hapo tu, mbona mimi siendi?
RUSHAYNA pia kupitia Insta story yake ameandika bana, I'm not rich but I am in a level where you can't oppress me. Yes, sio tajiri lakini yupo katika level ya maisha ambayo huwezi kumkandamiza kwa namna yoyote au kumchukulia poa ile babu.
Sasa huyu binti mbona kama anatuletea hadithi mpya duniani.
Hadithi mpya ipi?
Kwa hiyo sio tajiri ila.
Yes, sio tajiri lakini hawezi.
Mimi nataka ni connect dot mwenzako.
Ndio hizi sasa tunasema sisi watu wa mjini tunasema kwamba inaonekana kwamba hali yake na hali ya ndoa yake haiko vizuri, na pengine swala la fedha. Unajua sometimes wanasemaga kwamba oh, mwingine akiwa na pesa nyingi, kuna mwingine ana busara anataka kutumia pesa kukandamiza. Vitu vingi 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 vinaongelewa kwenye mahusiano.
Ba Bugatti ana mambo hayo bana.
Sasa tu Bugatti naye amemshinda mengi.
Sema mbona kama huyu ndo matukio hivi. Unajua mke yule mwingine aliachana naye kimya kimya, tukuona hayo mambo.
Hivyo kulikuwa kuna RUSHAYNA na nani?
Yule mwingine ni mjamzito sasa hivi, sijui anaitwa nani. Mimi siwajuagi wake zake. Hata huyo ndo unanitajia wewe.
Sema jamani, kugawa mioyo kwa watu wote wawili sio masiara, unajua. Ni kazi ngumu.
Manara na.
Yaani
Yule ni Bugatti bana. Respect the brand. Bugatti, Bugatti.
Bugatti.
The Libos, anajitaga Libos.
Bosi kabisa namba moja.
Semaji lenyewe la dunia.
Semaje lenyewe. Sasa sijui sema kwa jinsi ambavyo walikuwa wanatembea pamoja wako pea Nawaza kwenye mitoko ya Manara itakuwaje kwa sasa, lakini pia mitoko ya RUSHAYNA itakuwaje.
Kwa unataka useme hiyo itamsumbua Bugatti?
RUSHAYNA, tuambie bwana, what's wrong with you?
Itamsumbua Bugatti au?
Kuna namna fulani unaweza ukamisi mtu kutokana na kile ambacho kinaendelea. Unajua mazoea, watu inachofanya sometimes wasiachane huwa ni mazoea, eh? Yaani inafika level unamzoea mtu kiasi cha kwamba unavumilia tu madhaifu yako, utafanyaje? Kwa sababu umeshamzoea, kwenda tena kuanza upya. Unajua Sarafina, hamna kitu kigumu kama kuanza mahusiano mapya.
Si mnasemaga wazazi hawaachani nyie?
Ndio, lakini hawa sio wazazi.
Na Yogo.
Na Yogo, kwamba Yogo karudisha koroni.
Arudi. Arudi. Afu mimi bana.
Yaani wewe utoke kwangu mimi uniache, uende kwa mtu mwingine akushinde na unitafute urudi tena kwangu.
We Yogo anampenda nanili mama mtoto wake.
Alikwambia.
Mimi sijui lakini bana hawajaachana nao na wewe.
Alikwambia.
Unacheza na wewe na michezo ya mitandao.
Kwa hiyo inawezekana pia zikawa drama.
Wewe sema Bugatti na drama wapi na wapi?
Hamna, sema Bugatti naye mtu wa drama vile vile. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Chochote kile kinawezekana kati ya wawili hawa.
Rushine.
Au pengine kama mwenzake kaanza kubeba ujauzito, nongwa zile za ujauzito zikazi zimeanza. Unajua na kuna hali wale walikuwa naiva sana, unajua.
Amna. Kwamba hasa nongwa gani?
Najaribu kuwaza, labda kuna favor fulani iliongezeka kwa upande huu wa mama mjamzito.
Kwani yeye haelewi? Kwa sababu angekuwa labda ni mtoto mdogo hajawahi kuwa na mtoto tungesema sawa, lakini yeye mwenyewe si anajua.
Kwamba
She have been there. Kuwa mjamzito unahitaji kakea fulani hivi extra. Alafu mama mjamzito kidogo yani anakuwaga out of control.
labda pengine ndo kashindwa hilo.
Nashindwaje sasa?
Na wewe unasemaje?
RUSHAYNA bana, itakuwa mambo mengine sio hayo ya ujauzito.
Hivi Bugatti asharudi Tanzania?
Mimi hata sijui. Kwani si ndo alikuwa naye?
Ndo alikuwa naye?
Walikuwa wote. Kwani lini alisafiri mwenyewe huyo Bugatti? Alikuwa naye.
Sasa napata picha. Nimeona masaa 14 yaliyopita pia RUSHAYNA ameposti Insta story yuko si Dubai, si ndo wapi, si ndo alikuwa pamoja, ndo alikuwa naye.
Walikuwa naye.
Kwa hiyo wamevurugana huko.
Sasa unajiuliza mie tena.
Kama mfano, kama kuvurugana wamevurugana huko huko Dubai.
Sasa ulienda kama kapo unarudi kama single.
Ni
Hiyo mbaya.
inawezekana bana mtu alipiga tukio. Chochote kinawezekana wewe. Labda mtu alipiga tukio huko huko kwenye tour, inawezekana pia. Unajua mnapotoka unakutana na watu wapya, kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea.
Sema kama akiaga mashindano atamisi sana zile outing.
Kweli?
Atazimisi kwa sababu unajua sio kwamba hawezi kwenda, hata kama akiweza na mtu mwingine sawa, lakini Bugatti ana vibe lake. Wewe unamjua Bugatti, wewe akiamua kukusherehesha kwanza. Anakuambia kwanza hiyo clip alomposti anacheza wimbo fulani afu anasema ndo raha ya kuwa na mke mzuri, kila kitu mseleleko. Ila Bugatti mimi sitaki bana. Bugatti ana mambo yake mengi sana.
Anything inaweza kimetokea.
Can happen anytime.
Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kukupa stories zaidi za burudani, lakini pia nikukumbushe tu kwamba usiache kutufuatilia kupitia tovuti yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Yeah. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry. Bye bye.